Leo Aprili 9, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa ameweza kufanya ziara katika chuo cha Taasisi ya Sanaa Utamaduni kwa kuweza kuwapeleka viongozi wa waandaaji wa video kutokea India pamoja na Marekani kwa lengo la kuweza kufanya mapinduzi katika tasnia ya filamu nchini. Akiwa pale ameweza kuzungumza pia na waandishi wa habari ambapo aliwaeleza umuhimu wa serikali kushirikiana na watu hao ambao wamekuja hapa Tanzania kwa lengo mama la kuisaidia kutengeneza ushirikiano baina ya wao na waandaaji wa filamu hapa nchini kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Lazima nikiri kwamba tunaona mabadiliko makubwa sana, na sisi kama wizara tumekuja na energy na nguvu kubwa ya kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya filamu. Na leo tumeongozana na kampuni ya M Nichan ambayo hawa wamebase India pamoja na kule Marekani. Na kwa India Bwana Manu yeye ni mzoefu kwenye eneo hili la uzalishaji wa filamu kule Bollywood. Tukasema aje tusaidie kuona namna gani tunaweza kufanya mabadiliko haya kwa pamoja kwa kupata uzoefu kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo dhamira yetu sisi kama serikali, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuleta mapinduzi katika sekta ya filamu, na tumedhamiria kweli kweli kuitoa filamu hapa ilipo kuipeleka mbele zaidi. Na tunakwenda kufanya mambo makubwa sana kwa ushirikiano wao baina yao na sisi kama serikali. Tunakwenda kufanya mambo ambayo pengine Watanzania watayafurahia, kizazi cha leo na kizazi cha kesho katika eneo la filamu. Kwa hiyo baada ya kikao hiki cha leo tunakwenda kukutana na watayarishaji wa filamu na waigizaji wa filamu ambao tutakutana nao Dar es Salaam.
Arts and Culture in Bagamoyo.
Tutazungumza nao na wao watapata uzoefu wa namna ya kuzalisha filamu au tamthilia, namna ya kuandaa tamthilia, lakini pia wenzetu wametupa uhakika kwamba watatusaidia hata eneo la masoko kutangaza kazi zetu na kuzifanya kazi zetu ziwe za kimataifa zaidi.
Tanzania Arts and Cultural Institute.
Kwa hiyo hii ni moja ya ziara ambayo nilisema tuifanye nikiwa pamoja, nikiambatana na naibu katibu mkuu, ili wenzetu waweze kutusaidia kutuvusha kutoka hapa tulipo twende mbele zaidi.
We can share experience of what we have seen and we can make sure that the business.
Tunataka kwamba wenzetu wa Nigeria kwa dunia kwa maandalizi ya filamu zile ndogo ndogo, short scripts kwa Kiswahili wanahitaji short film, filamu ndogo ndogo, wao ndo wanaongoza kwa dunia kwa sasa, wakifuatiwa na Hollywood then Bollywood. Na sisi kama nchi tumesema tunataka tuwe katika miongoni mwa mataifa ambayo yako mbele zaidi katika kuandaa filamu ndogo ndogo, na tutaendelea kutoa kuwatia moyo waandaaji wa filamu, tutaendelea kuwatia moyo wale ambao waigizaji wa filamu na wazalishaji wa filamu, lakini pia wanunuzi wa kazi za filamu, ili kwa pamoja tuweze kufanikisha wazo na maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amedhamiria kuhakikisha kwamba wizara hii inaleta furaha na faraja kwa Watanzania. Labda tuwaambie Watanzania kwamba moto tuliokuja nao huku kwenye wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mimi na wasaidizi wangu ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje kwenye chuo chao. Na chuo hiki kipo Tanzania peke yake, katika Afrika Mashariki huwezi kukipata kwingine kokote. Na sisi tunatoa vyeti na astashahada. Na matarajio yetu kama wizara, twende mbele zaidi, twende tukatoe shahada na pengine shahada za uzamili huko mbele. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tunawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje kwenye chuo chao. Wanaotaka kujifunza kuimba waje hapa, wanaotaka kujifunza kuigiza waje kwenye chuo chao cha TASUBA. Chuo hiki huwezi kukipata popote Afrika Mashariki, kiko hapa Tanzania, na mazingira ya chuo hiki ni mazuri, vifaa tunavyo vya kutosha, na kwa mara ya kwanza kabisa wizara tumedhamiria kwenda kuanzisha televisheni yetu, kwenda kuanzisha redio yetu. Kwa hiyo tunakwenda mbali sana, vision yetu ni kubwa sana kama wizara. Tunakwenda kwenye televisheni yetu ya sanaa, lakini pia tunakwenda kwenye redio yetu, tunakwenda kwenye kuproduce series mbalimbali, kuzalisha kazi mbalimbali za sanaa, kuzalisha kazi za tamthilia na mambo mengine ambayo watayaona. Kwa hiyo dhamira yetu sisi kama wizara, hatutakuwa na sekta yoyote, taasisi yoyote ambayo tunaisimamia haitafanya vizuri. Leo weekend, lakini tuko hapa TASUBA. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, tunaomba wananchi wa Afrika Mashariki waje ili waweze kupata mafunzo katika chuo chetu hiki ambacho kina wataalamu wa kutosha, tunavyo vifaa vya kutosha, na hata wale Watanzania ambao wanarekodi, wanafanya recording ya nyimbo, tamthilia, waje hapa. Sisi vifaa tunavyo vya kutosha, na pengine mwishoni mwa mwaka huu tunaongeza vifaa vingine vya kutosha, tutaongeza majengo. Kwa hiyo tunataka tufanye mambo hapa makubwa kabisa ambayo hayajapata kutokea. Tunawakaribisha sana Watanzania. Wale wanaotaka kujifunza kuimba waje hapa. Wanaotaka kujifunza kutengeneza beats Kwa Kiswahili tunahitaji beats. Wanaotaka kujifunza kutengeneza midundo ya nyimbo mbalimbali waje hapa. Hiki ndio chuo chao, na sisi hapa tuna kila kitu cha kuwawezesha kuhakikisha kwamba wamepiga hatua katika maisha yao. Wakianza hapa wakajifunza namna ya kuimba, wakajifunza namna ya kuandika, kwa sababu kuimba lazima ujue namna ya kuandika mashairi. Hapa sisi tuna wataalamu wa kutosha ambao wanatoa mafunzo ya namna ya kuandika, lakini wenzetu pia wamekuja watatuelekeza namna ya kuandika vizuri wakati tunaandaa tamthilia mbalimbali, tunaandaa filamu mbalimbali na vitu vingine. Kwa hiyo mashirikiano haya ni mashirikiano ambayo yanakwenda kuzalisha jambo kubwa sana katika wizara hii, ikiwa ni pamoja na kwenda kuinyanyua tasnia hii ya filamu ambayo kwa muda mrefu ilikuwa chini.
Kwa kweli sisi kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuletea wageni hawa muhimu kabisa kwenye taasisi yetu, kwa sababu kwanza wametupa nguvu kubwa ya kusikia hayo wanaotushauri, lakini pia kwa kuahidi kwamba wataendelea kufanya kazi na sisi na kutuunganisha na watu wengine ambao wako kwenye maeneo yetu tuliojikita kama ufundishaji wa mambo ya filamu, utengenezaji wa filamu na mambo yanayoendana na filamu. Sisi tunashukuru sana na kwa kweli tumepata nguvu kubwa sana kwa sababu ya yale ambayo tunayapata kutoka kwa uongozi wetu wa wizara, lakini pia kwa serikali yetu ambayo tunafikiria yatatuwezesha sisi kuwa wabunifu zaidi, kuweka nguvu zaidi kwenye shughuli yetu, ili basi tuweze kwa hakika kutoa mafunzo yaliyotukuka. Na kama ambavyo tumekuwa tukisema, sisi tunalenga wa vijana wa Kitanzania, lakini pia tunafungua macho kwa kukaribisha wanachuo wengine kutoka ndani ya Afrika Mashariki, lakini na duniani kote. Na kwa hakika tunakwenda vizuri kwa sababu kwa sasa tuna vifaa vya kutosha vya kisasa, tuna majengo tunayaboresha, lakini pia kama ulivyosikia tunaongeza upande mwingine wa vyombo vya habari, kama tutakuwa na redio yetu hapa ya sanaa, kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri anasema tutakuwa na televisheni yetu. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pia yale tunayoyafanya hapa, yanayofanyika kwenye wizara yetu, yanayofanyika upande wa utamaduni na sanaa kwenye nchi yetu na michezo, yatapata nafasi kubwa, na tuna hakika yataweza kuleta basi tashwishi kwenye jamii yetu, na watu waweze kuona kwamba haya maeneo ya utamaduni, sanaa na michezo yana nguvu kubwa, na pia ni sehemu ambayo inaweza ikatoa ajira kwa vijana wetu wengi wenye vipaji kwenye maeneo hayo.
Asante sana.